Aye, shauri gani? Mimi natumai uko salama. Wiki yako Mungu amekujazilia, amekuwa salama, na hata mimi nashukuru Mungu kwa sababu ya kunipatia hewa na bumua bure. Ingekuwa nalipishwa, ingekuwa kazi nyingi sana. Aye, ingekuwa wengi amekuwa kufa, kuwa amekufa kabisa. Anyway, natumai umekuwa salama, wiki yako imekuwa fiti. Karibu ndani ya The Story. I am your host Wamiti Alhamdulillah, Wamiti the brand. Anyway, I hope wiki yako imekuwa fiti na karibu ndani ya The Story. And I hope you've been subscribing, unapiga comment yako, unaandika comment yako hapo, na pia tunakuambianga ukiwa na story ambayo unaona tunaweza izungumzia, feel free kuweza kuishare hapo na tutaweza kuwa tunaiangalia. Kitu ya kwanza kabla tuendelee, macomrades, haye, bei ya mayai iko pesa ngapi mtaani? Bei ya mayai inakuwa ngapi? Sasa bei ya mayai by the way imepanda, na sasa sisi kama comrades we are asking the government, please, you have to give us subsidized eggs, kwa sababu kama kuna protein ambayo comrades tunakuwa tukitegemea wakati hatuna pesa ya nyama, hatuna pesa ya nini, ni mayai bana. Jueni vile mtafanya. You are going to go gugu gaga. Anyway, on to our first story. Saa hii tumeingia, tuseme tu ukweli, as much as the government inasema, niliona the deputy president akisema ya kwamba it's too early to campaign, but mwenye macho shati ya iname. We've seen the campaigns zimeshika moto and now kila mtu ni Sifuna. And today Sifuna aliweza kwenda pale NTV katika ile show ya Fixing the Nation na ameweza kuongea vitu mingi sana, na it seems like Sifuna hakuwa na time mzuri sana ya kubond baba, kwa sababu every time is given a platform ana kuongea ama interview inamuumanga sana. Like kuna wakati kama leo alisema kwamba hajaielewa ni kwa nini wakati mwili ya baba iliendewa pale India, before hata ikiwa tu kwa airspace, you remember that was the most traced safari ya kuendea like kama ya baba. By the time wanarudi Kenya, hata hawajafanya mambo mingi, chama ishatangaza a new leader. What was the hurry for? Hiyo ni swali anaulizanga. And of course we saw what happened pale Kakamega. Walikuwa wamesema Sifuna hata kanyanga Kakamega, but Sifuna ni nani? But of course tumeona details za vile story yao ya kutravel iliweza kuachiliwa na airlines, na amekuwa akiuliza maswali very tough. So today pale kwenye interview ameweza kusema ya kwamba if Ruto is going to stop him, it will take him more than tear gas kuweza could stop the voice of the people and the movement of the people. And of course amewapatia option, wanaweza leta kama nyuki, wanaweza leta nzige. Kumbuka nzige wakati zilisumbua wakulima sana. Anyway, kuna reaction kadhaa za hapa za Wakenya. Kuna mmoja anasema Sifuna is Raila the second. Raila is the first one, Sifuna is the second. Haya, kuna mwingine anasema it is a time for the youth to unite and support good leadership in this country. Na kuna mwingine anasema kula pesa ya Uhuru polepole. Kumekuwa hizo na hizo allegations za kwamba Sifuna is being funded by Uhuru, but hizo story bado hazijacome clear. Haya, sasa hapo ndo unaulizanga Wakenya, some comments, una comments zinaingiana wapi na mjadala huu, which is a very serious thing for our country. Mwingine anasema ati even prostitutes have handcuffs to use as sex toys. Hii maneno ya kulaumu polisi every time kwa vipindi zenu mtaacha. Sasa jamani, si huyu ni mtu anajua hii mchezo? Sasa by the time, lakini kama ni ukweli kuna ukweli. Anyway, kuna juu wamekuwa na allegation wanasema tear gas haiwezi, hakuna kiwanda ambayo ina manufacture tear gas, hakuna kiwanda ina manufacture handcuffs, lazima zikuwe ni za gava. Lakini sasa kuna mtu anasema Ati ulikula tear gas moja Kitengela, tena moja Kakamega, totaling to two. Sasa ndio unasema no amount of tear gas. Jamani, unadhani tear gas ni mchezo bwana? Anyway, we are yet to see. Kuna mambo mingi sana inafanyika, kuna political shift na of course nao tuko na hii side ya Babu Owino and of course mtu anajulikana kama Edwin Sifuna. So yetu macho tuone mambo itakuwa namna gani. Thank you very much for tuning in to The Story. Unaweza tufuata pale YouTube The Story, pale Instagram The Story, pale TikTok The Story, and of course be on the checkout ukifinya pale notification bell, be on the lookout on our next story. I've been your host Wamiti the Brand, and see you tomorrow, same time, same place. My oh my.